Fanyeni ziara kwenye mikoa, tusiiache wizara peke yake. Wizara peke yake haina uwezo wa kutembelea viwanda vyote nchini, maeneo yote ya uzalishaji. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji itasaidiwa na sisi tulio kwenye mikoa ambako viwanda hivi vinavyozalisha viko kwenye maeneo yetu. Tuna viwanda vya saruji, tuna viwanda vya mabati, tuna viwanda vya nondo, lakini tuna viwanda vinavyosaga nafaka. Vyote hivyo viko kwenye maeneo yetu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, tusimamie hili, tuendelee kupeana taarifa uzalishaji wa viwanda hivyo, tulinganishe na upandaji wa bei kama ni halisia, na ni lazima tukemee. Lazima mjue kiwanda kilipokuwa kinajengwa, mikataba yetu ya uwekezaji, uzalishaji wake ni tani ngapi kwa mwaka, ni wa kiasi gani kwa mwaka. Je, sasa wanazalisha hayo? Changamoto yao ni nini? Kwa sababu serikali yetu imetoa unafuu mkubwa kwa wawekezaji, tumepunguza kodi nyingi, tumetengeneza mpango wa kulinda viwanda vyetu ili vizalishe bidhaa kwa urahisi. Kwa nini bei zinapanda? Hili lazima tulisimamie na ni letu sisi watendaji ndani ya serikali. Ndani ya wizara tumeendelea kukumbushana kupitia baraza la kazi la mawaziri kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye sekta yake ambako ana kiwanda kinazalisha tunakwenda kukagua. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, basi sasa ni wakati wetu kupanga ziara za kwenye viwanda. Hata kama viwanda ni vingi, tumia wiki nzima kutembelea viwanda tu kujiridhisha uzalishaji ukoje. Swala la ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zetu, lakini na maduhuli machache kwenye ngazi ya mikoa, lazima hili lisimamiwe kwa nguvu zote. Waziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu wetu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI wameendelea kupita katika kila halmashauri, lakini tuna halmashauri zaidi ya 184. Hawatamudu kupita kote kwa wakati mmoja, lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa, nyie mna nafasi kubwa kwa sababu ratiba zenu za kila siku zinawapitisha kwenye wilaya hizo. Moja ya ajenda kubwa ni mapato. Mapato iwe ni ajenda itakao kufikisha kila unapofika mahali kwenye halmashauri kuuliza mapato yao, vyanzo vyao vikoje. Na kwa bahati nzuri, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mnajua vyanzo vya maeneo hayo. Sekretarieti za mikoa mnajua vyanzo vya kila halmashauri. Je, halmashauri imemudu kupitia vyanzo vyote? Vimeratibiwa? Ukusanyaji wake unasimamiwaje? Na ukusanyaji tumesisitiza kukusanya kielektroniki. Je, wanatumia mifumo yetu tulionayo? Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, tuendelee kusimamia makusanyo kwenye halmashauri zetu. Kama tutakusanya vizuri, bajeti zetu hazitaweza kupanda kila mwaka na kuwezesha kutekeleza hayo kwenye ngazi hizo. Lakini bado tuna tatizo la uadilifu ambalo tunalifanyia kazi. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwenye eneo hili la uadilifu kwa wakusanyaji wetu ni muhimu sana. Ziko halmashauri zimetoa zabuni kwa wafanyabiashara mmoja mmoja. Je, makusanyo anayokusanya na kiasi cha fedha kinachopelekwa kwenye halmashauri zetu ni halisia? Mikataba ile imekaa vizuri? Lakini niliona wafanyabiashara kadhaa, nilikuwa kule mkoani Mbeya, nimeenda kwenye moja halmashauri, yule mkusanyaji hajawasilisha fedha kwa muda mrefu, mpaka hatua kali zikaanza kuchukuliwa, na ambaye mkusanyaji huyu ndio mkusanyaji pekee miaka yote. Hapana, tutakapogundua kwamba kuna dosari za ukusanyaji, hatua kali zichukuliwe kama walivyofanya pale mkoani Mbeya. Niliona nipata taarifa na mimi nikasimamia kuwa lile linakamilika. Kwa hiyo mikoa yote, zile halmashauri zetu zilizotoa zabuni ya ukusanyaji lazima tufuatilie. Kwanza mkataba wenyewe ni halisia, yaani makusanyo yaliyokubaliana ni halisia, na idara za kodi kwenye halmashauri na zenyewe zipitiwe, zisisitizwe kusimamia makusanyo. Fedha ikikusanywa lazima iletwe halmashauri, na inapofika halmashauri iende benki. Tusimamie kitendo cha makusanyo hayo kufika halmashauri, wakaanza kuzitumia fedha hizo kabla hazijapelekewa kwa benki. Kwa kuacha wazi kwenye eneo hilo, tunatengeneza mwanya wa matumizi mabaya ambayo hayaripotiwi hata kwenye baraza la madiwani. Tunaripoti fedha iliyoko benki tu kwa kuhusisha matumizi, mapato na matumizi kutoka taarifa za benki, Lakini zile fedha ambazo zimetumika kabla ya kwenda benki haziripotiwi, na zingekuwa zinaripotiwa, naamini waheshimiwa madiwani wasingekubali. Sasa sisi tusimamie na tukague, tuwape majukumu haya wakaguzi wa ndani, wahakikishe kwamba wakaguzi wa ndani wanasimamia eneo hili. Tunao wakaguzi wa ndani kila halmashauri. Je, wanatoa taarifa sahihi? Na wanatoa taarifa kwa baraza la madiwani udhaifu wa ukusanyaji kwa maeneo hayo? Je, mkuu wa wilaya, msimamizi mkuu wa mapato kwenye halmashauri na kwenye wilaya hiyo, maana iko halmashauri, iko wilaya ina halmashauri zaidi ya moja. Je, halmashauri zake kwenye wilaya taarifa zinazotolewa ni sahihi na zinasimamiwa vizuri? Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, eneo hili lisimamiwe. Miradi hii inatumia fedha nyingi. Ziko fedha zinazotokana na mapato ya serikali kuu, lakini ziko fedha zinazotokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri zetu. Hizi fedha zote zinao wajibu wa kutekeleza miradi, na miradi hii ikisharatibiwa lazima tuisimamie. Kwa swala la usimamizi wa miradi ni muhimu sana. Ofisi ya Rais TAMISEMI inajitahidi sana kupeleka taarifa mikoani na wilayani kwa miradi ambayo inapelekewa fedha kutoka serikali kuu. Naposema serikali kuu maana yake kutoka wizarani. TAMISEMI wanaainisha vizuri sana, taarifa zao ziko wazi mno. Sekta ya elimu, fedha ipi inakwenda wapi na ni kiasi gani, kwenye sekta za afya, kilimo na sekta nyingine zote. Lakini ziko fedha zinatoka kwenye wizara husika moja kwa moja, nazo pia zinakuja kwenye mikoa na kwenye wilaya. Kwa makatibu tawala, mkiwa pamoja na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni lazima tuwe na orodha ya fedha inayoingia ndani ya mkoa wako kwenda kwenye wilaya zako, na ni lazima tuhakikishe fedha ile iliyoletwa kama imeenda moja kwa moja kwenye eneo la ujenzi wa mradi, kama imefika kwanza kwenye halmashauri au imeanza kufika kwa rasi ili rasi aweze kupeleka kwenye halmashauri. Hizi lazima zijulikane, zimeletwa kwa ajili ya mradi gani, na miradi hii lazima tuijenge kwa sababu wananchi wanaisubiri. Swala la muda wa ujenzi wa miradi inajitokeza halmashauri kadhaa, fedha zimefika, mradi hautekelezwi, fedha ipo, na hasa kwenye miradi ile ambayo haikutamkwa kama ni miradi ya operation. Miradi ya operation hii iliyomaliza juzi ya Uviko, lakini kuna ile miradi ya kila siku unakuta ziko halmashauri tumepeleka fedha, bado fedha hazijatumika, lakini fedha ziko kwenye akaunti. Kwa nini hawajengi? Hakuna sababu. Tusiache, tusikae kimya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, lazima tukemee. Imeibuka tabia ya mauaji, mauaji ambayo pia hata Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu juzi imeendelea kuitaka serikali tujipange kuzuia mauaji kwenye maeneo haya. Kwa hiyo lazima tusimamie ukomeshaji wa mauaji kwenye maeneo yetu, kwenye jamii kule, lakini pia hao wanaotamani mali za wenzao kwa maana ya wezi, majambazi, kwa kuongeza patrol kwenye maeneo yetu. Chombo chetu jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama lazima tushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote haingii kwenye dimbwi la mauaji. Tunatamani kuona Watanzania wakiendelea shughuli zao bila kuhusisha mauaji kwenye maeneo yetu.
Macho Media, thamani kwa wote.